Ni ukamataji wa vifaa hivi vya tiba ikiwa ni madawa, vitendanishi pamoja na vifaa tiba vikubwa kama hizi darubini mnazoziona hapo mbele yenu. Tumeweza kukamata watu ambao wanaendesha biashara inayohusiana na masuala ya tiba katika baadhi ya vijiji, lakini huu mzigo mnaoona mbele yenu umekamatwa katika vijiji viwili vya Muyama na Kasumo. Mmoja ya watu tuliowakamata alikuwa akiendesha duka la madawa, lakini pia alikuwa anaendesha shughuli za tiba pasipo stahiki. Unaweza kuona hapa, hizi ni dawa za ganzi ambazo yeye hastahili kuwa nazo na kuzifanyia kazi, tunaziona kwenye maboksi haya. Lakini hapa pia kuna dawa ambazo ni za serikali zinatumika katika vituo vya tiba vya serikali, na unaweza ukaona hapa zimeandikwa for government of Tanzania not for sale, lakini hivi vimekutwa katika duka la mtu binafsi. Lakini pia hapa tuna vipimo vya ukimwi, hivi navyo ni mali ya serikali ya Tanzania, lakini alikuwa navyo mtu binafsi. Hivi pia ni vipimo vya malaria vinaitwa MRDT ambavyo pia ni mali ya serikali, lakini vilikuwa kwenye vituo vya watu binafsi. Swala kubwa la kujiuliza katika haya ni kwamba vifaa hivi vimetoka wapi? Ni dhahiri kwamba vimetoka kwenye mikono ya serikali na vimetoka kwenye mikono ya watumishi wetu wasio waaminifu. Na ninasikitika na inaumiza sana kwa sababu kamati ya usalama ya wilaya imekuwa ikitaka sana kufanya zoezi hili la ukaguzi kwenye maduka ya madawa, lakini watumishi wetu wamekuwa wakituvunja moyo. Sasa juzi tuliamua kufanya pasipo kuwasikiliza kwamba kuna masharti mengi sana ya ukaguzi, lakini sisi tulikuwa tayari tuna taarifa kwamba kuna watu wengi wana vifaa hivi. Kwa hivyo bado tunajiuliza kuhusiana na uaminifu wa watumishi wetu katika vituo vyetu vya tiba vya serikali. Lakini pia ikumbukwe mwaka jana tumepata matatizo mengi sana ya kuibiwa katika zahanati zetu na vituo vya afya, lakini tuliweza kutoa maelekezo ya kuimarisha ulinzi pamoja na milango na madirisha ambapo kuna store za dawa. Na tunashukuru Mungu sasa hivi hali imetulia kidogo. Lakini hizi darubini pia kwa watu ambao tumezikamata hazina maelekezo yoyote, lakini pia hazina hata risiti za ununuzi wake. Kwa hivyo tunaviweka kwenye mikono ya serikali, na hawa watuhumiwa ambao tumewakamata tutaendelea kuwafanyia kazi ili tuweze kupata huo mnyororo wa wizi wa vifaa vya serikali ambavyo vinatakiwa viende kwenye matumizi ya wananchi, tofauti na kuuziwa kama ambavyo tumevikamata. Tunaowashikilia ni raia wa Tanzania, lakini sio watumishi wa serikali, ni wamiliki wa madawa. Lakini zaidi sana, wengine kati ya tuliowakamata na vifaa hivi hawana hata vigezo vya kuendesha shughuli hizi, kwa maana ya vyeti vinavyotambulika na serikali, lakini vile vile vigezo vya duka la dawa. Katika maduka karibu yote tuliokamata vifaa hivi hayana vigezo kwa maana ya store, dirisha ambalo linaweza kuingiza hewa ya kutosha kwa ajili ya utunzaji sahihi wa madawa haya. Hata ceiling board vile vile hakuna. Lakini vile vile ili kuendesha biashara hii unatakiwa uwe na vibali vya serikali, lakini watu hawa wote hawakuwa na vibali hivyo. Tunawashikilia watu wawili, lakini kuna watu wengine ambao tumefunga maduka yao na dawa zao tumezichukua mpaka hapo watakapotimiza vigezo kama mamlaka ya tiba kwa maana ya mganga mkuu wa mkoa na timu ya wafamasia wake wa mkoa watakapojiridhisha, basi wataweza kuwaruhusu kuendesha tena hii biashara. Lakini vile vile tutamwomba mganga mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa Waweze kufanya uhakiki wa vituo vyetu vyote vya serikali, lakini kuzunguka wilaya nzima ya Buhigwe waweze kufanya ukaguzi stahiki kuona kama hakuna upungufu wowote kwenye vituo vyetu vya serikali, na pia kuona kama maduka mengine yana upungufu wowote na yanastahiki kufungiwa.